Speaker, pole sana kwa kwenda nje ya mada kidogo tu, na utanirehemu, na mwenye nitakosea atanisamea kidogo. Bado naendeleza mchango ya mtoto. Daktari amekuja Kenyatta, tuliwezeshwa kupima ile damu alisema, tukatoa damu 20,000, wakaenda wakapima damu, na daktari ameniambia huyo mtoto atakaa huko kwa for 6 months. Kuna zile dawa amemwandikia, ataendelea kupata hizo dawa for 6 months, ndio akitoka huko tena ataandikiwa clinic kwa 3 months
Hii 6 months ni minus ile yenye amekuwa ndani.
ya minus yenye amekuwa huko.
So kuanzia jana 6 months kwenda.
So kuanzia jana 6 months kuendelea, so kumaanisha mpaka Januari, kwa sababu ameniambia mambo ya kidney inatibiwa pole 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 pole, sababu ni mtoto mdogo. Angekuwa mtu mkubwa wangebadilisha, lakini kwa sababu ni mtoto wa 10 years, kuna zile dawa wamemwekea, so wanamweka dawa polepole, kuna zile tembe wamemwandikia. Nang'ang'ana kama mimi Nuru Okanga huwa nang'ang'ana at least kwa siku nipate 1,200 siku moja. Ameandikiwa tembe 12 na tembe moja inatoka 100, na hiyo tembe 12 anameza kwa siku. So ukipiga kila siku mia mia, Mr. Speaker, that is a lot of money. Nataka nishukuru wakati nimetoa till, kuna watu waliperform so far. Sahi kwa till nimepata 27,000. Nataka niombe Wakenya waendelee kunisaidia kuchanga 10 bob, 100, 50, 200. Till bado ndio hii ile ambayo tunatumia, na watu wa media pia mnisaidie msukume hii kitu ili niweze kupata pesa at least hiyo 1200 per day, na pia the same time wamembadilishia dawa. Ile dawa walikuwa wanamwekea chupa moja nilikuwa nachukua na 10,000, sasa hii chupa moja ni 8 7500. So imerudishiwa kidogo na inastahili hiyo chupa tano kuanzia on Monday next week. So ninaomba till, kama hujaona mzuri nitakusomea, hata kama uko hapa kwa bunge support kitu kidogo, kwa sababu huwezi jua. Mr. Speaker, leo hii unaweza ona venye watu wengine wanazoea wanasema naomba omba, but kesho ama 2027 huenda ukakuja kwa ofisi yangu nikusaidie basari, ama kando na basari nikusaidie mambo ya magonjwa. Huwezi jua venye Mungu amenipangia, kwa sababu mimi naamini 2027 niko kwa ballot na Wakenya wakiniamini watanipatia uongozi, na hiyo time itakuwa time yangu ya kurudisha mkono kusaidia wale ambao wamesimama na mimi. So till iko hapa 45 42 254. Ukiwa hapa kwa bunge, uko nje ya bunge, na watu wangu wa social media, tafadhali muhakikishe ya kwamba hiyo till, ukiwa na shilingi 5, ukiwa na shilingi 10. Mr. Speaker, watu wengi wanakuwa wananiuliza kwa nini mtoto ni mgonjwa na ninapiga siasa. Mr. Speaker, natoa stress. Ile majaribio napitia saa hii, nikikaa kando bila kuongea naweza kuwa wazimu. So nikiongea siasa inanikeep busy, na ninapokuja kwa hii bunge nikiona watu wamekaa hivi, madugu zangu wananisalimia, naona niko sawa. So kwa wale ambao watu wananikashifu, poleni sana, mimi nitaendelea tu, sababu hata nikiacha kupiga siasa, Mr. Speaker, kama Mungu alipanga mtoto atapona, atapona, na kama Mungu alipanga mtoto hatapona, nipige siasa nisipige siasa, njia ni ile ile tu. So nitarudia till ya mwisho kisha niingie kwa mada. Till ni 45 42 254. Wale ambao wako hapa kwa bunge nisaidie tuweke hapo kitu. Najua uchumi ni ngumu, najua uchumi imebaniwa, lakini ukinisaidia shilingi yako 5, shilingi 10, mimi nita appreciate hiyo. Mtakata tafadhali, nitaingia kwa mada direct.